E bwana, nakuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Zuchu. Nadhani tumetoka kuona stori mbalimbali kutoka kwa kina Ustaz Juma na Musoma, kina Karima Story, kina nani wameweza wote kuzungumzia bwana kuhusiana na issue ya Zuchu kuweza kukosa watu kwenye show yake nchini Marekani, kitu ambacho kilipelekea mpaka akatoa machozi, akamwaga machozi, akalia kweli kweli kwa uchungu kwamba why yeye anaona kama dunia imemlemea. Alitarajia watu wengi watajaa kwenye show yake, lakini ndo hivyo, huko nchi za watu watu hawakuweza kutokea. Naona bwana Ustaz Juma anasema Watanzania wanaoishi Marekani, wa Uganda, Waganda wanaoishi Marekani, wa Kenya wanaoishi Marekani, wa Rwanda na wa Burundi, wa Kongo pia wanaoishi Marekani, wote wamemsusia Zuchu jamani. Unaona bwana. Sasa Mange Kimambi pia miongoni mwa watu ambao pia wamejitokeza kuweza kuzungumzia hilo swala la mwanadada Zuchu na show yake huko Marekani kukosa watu. Tuliona Karima Story jinsi ambavyo aliweza kumcheka Zuchu, anaona kama Zuchu bwana akaweza kuaibika kwa sababu eti yeye alisema kwenye muziki wake kwa jinsi ambavyo sasa hivi anaimba, anaona kabisa kwamba yeye hawezi kushindana na wanawake tena. Bora aweze kushindanishwa na wanaume kwa sababu wanawake hakuna anayemfikia. Sasa Karima Story anasema inabidi Zuchu aweze kufuta hiyo kauli haraka na mapema kwa sababu ameshindwa kujaza watu huko Houston Marekani, amebaki tu kulia. Sasa hapa Mange Kimambi pia akawa ameona hiyo video, hizo video za wale viti viko wazi, VIP iko wazi, regular huko ndo hapo watu wa kuhesabu hesabu. Zuchu akashindwa hata kuimba, akabaki analia. Watu wakawa wanamwambia don't cry baby, usilie mchumba, wewe imba, hata waliokuja wanakupenda wanakukusapoti. Sasa hapa Mange Kimambi akaja akasema, ila Watanzania tunapenda sana kuchekelea maanguko ya mwenzetu, ndio maana hatuendelei. Yaani Zuchu show yake ya Houston kubuma, watu wameshangilia na wanamcheka balaa. Badala ya kumpa moyo kajitahidi, akijaribu tena anaweza kujaza. Nimemwonea huruma sana maskini jinsi ambavyo ameangua kilio jukwaani. Anasema pole sana Zuchu, kulia ni udhaifu, just try another time, usikate tamaa, we are so proud of you. Kaweka emoji ya upendo pale. So Mange Kimambi waga na change kutokana na mazingira. Akiona mtu bwana huyu this is inaumiza, lazima ageuke watu. Lakini hapo right, kama Zuchu angefanya kitu cha kufly fly basi lazima angemponda. So anasema kwamba Watanzania siku zote waga ni watu wa kuchekana, lakini si watu wa kupeana mioyo, si watu wa kuambiana tusonge mbele, bali ni watu wa kupondana tu. Sasa hapa comment za waja zimekuwa ni nyingi. Kila mmoja akijaribu kufunguka lake. Huyu akaja akasema, Zuchu hukutakiwa kulia, bali ulitakiwa kufurahia kwamba wewe ni mshindi. Nyimbo zako ni nzuri sana, sauti yako ni ya kinanda, kweli umebarikiwa sana mpendwa. Tatizo ni moja tu lililofanya usijaze, kwa sababu ni mwanaume unayedeti naye anapendwa sana na wadada wengi ambao ndio walitakiwa waje kwenye hiyo show yako. Sasa roho zao zinawauma, wivu unawasumbua, Bwana amewakataa. Ila just know this, you are one army girl. Chill up, go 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 Zuchu. Huyu hapa mwingine akaja akasema labda angemchukua Mama Dangote, Uncle Shamte na Taraji, wangemsaidia kujaza ukumbi. Watu wengi wangelipia kwenda kuona kitumbo cha Taraji pamoja na mshipa wa Uncle Shamte. Huyu hapa mwingine akaja pia akasema kwamba kwani mshika mawowowo Diamond Platnumz hukumfanyia promotion? Kwani mshika mawowowo Diamond Platnumz hakumfanyia promotion? Okay. Kwa sababu kwamba Kiba aliyeghairi event kisa COVID, unadhani ni fala? Kwa Alikiba maana yake na alikimbia. Lakini Alikiba sasa hivi pia yuko Marekani anapiga show zake na watu wanajitokeza by the way. Huyu akaja akasema kwamba kwa uimbaji gani hadi wa Marekani waende kusikiliza na kushangilia. Yakaja akasema it's okay, she did her best. Kwa sababu kama nina video za Alikiba huku akiperform Marekani. Yakaja akasema during summer watu kutoka sio kivile sana.
Karibu Europe, ila uje sama tu basi. Kwa sababu kwamba anajionaga star sana, akome vizuri tu tena, akome tena. Alidhani Houston ni Zenji ama ni Mombasa alivyokuwa nominated BET na hisi akahisi kashamaliza mambo, ajifunze kuwa humble eti. Yakaja pia akasema kwamba kuna mdau wa Marekani ka comment, alimtext akajibu, kaangalie Insta imemkera. Upo sahihi kabisa jamani, juzi kati ya mashamshamu wamempigia simu hajapokea mpaka Juma. Huyu sijana maana gani? Huyu akaja akasema kwa tatizo wa Bongo mnapenda sana kusifiwa na kupetiwa petiwa, utafikiri ni family members. This is business, lazima uwe na thick skin, wacha shobo. Anasema kwamba jiinue, jifunze na try again and again, utataboa. Mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba the thing is Marekani you need to be humble and connect with people, sio kama Bongo. Me personally nilimtext Zuchu kumuuliza when is the next show in Dallas. Alinijibu nenda Instagram. That is I said sitoenda na wala sitokuja kwenye show yako. Anasema kwamba ndo kitu ambacho pia nadhani kimetokea hapo Houston, but majibu yake yanakatisha sana tamaa. Yakaja akasema anajibu majibu ya shombo sana, anajikuta big star wakati bila ya sisi mashabiki zake hana lolote. Hao ni wenzie kina Alikiba wako humble, kila mtu anadharau. Na dharau ni za hovyo kweli kweli. Kudeti na Diamond Platnumz unajikuta yeye ni Beyonce, pumbavu. Jamani. Huyu akaja akasema kwamba alisema eti alinganishwa na wasanii wa kiume akajitapa da. Anasema USA sio Zenji. Pole sana dia kwa majibu yake amemkosti. Yakaja akasema kwamba huyu kinamponza kielele, anapenda sana kujiona ni mkubwa na ni bora kuliko wenzie na anajiona yuko juu, haoni hiyo yote ni kwa sababu ya mdomo wake, ndio maana yupo juu. Anasema apambane mwenyewe kama Nandy au Vimane ndo angejua hajui. Alafu kielele kuingilia mambo yasiyomhusu ya Diamond Platnumz na Harmonize. Mbona kina Mbosso wako kimya na wao ndo wakongwe pale WCB? Akome kielele huyu demu, nina uhakika angekuwa Mbosso au Vanny Boy hapo lazima angepata watu.